Ni aje Boblim?
Kama mambo vipi?
Mzuka.
Shwari.
Asa leo tuko hapa kumsupport brother Fido pamoja na mwanae Vanny Boy. Chupa halijatoka bado. So far unalionaje?
Nafikiri ni surprise kama unavyoona watu ni wengi na so far kazi itatoka vizuri na maandalizi ni makubwa kwa kweli. Mimi yenyewe mpaka nimeshangaa kidogo, lakini unapomzungumzia Fido Arusha, unapomzungumzia Rayvanny, unakuwa umezungumzia kitu kikubwa. Ha? Kwa hiyo tukae tusikilizie na tuone kazi zinazotoka na hivyo nafikiri ni kitu kikubwa pia.
Kuna uhusiano wako wowote kati ya Fido kwenye ngoma, kati ya wewe na Fido kwenye ngoma?
Labda niwaibie tu, mimi ndo nimetengeneza wimbo ambao unashutiwa leo. Sawa? Mimi ndo nimeproduce na umefanyikia pale Noisemaker Studios. Mimi pamoja na DX. Yeah.
Licky Touches ni moja kati ya maproducer wakubwa sana Arusha.
Ndio.
Unaionaje game ya hip hop Arusha, game ya mziki wa Arusha kwa ujumla?
So far tuko vizuri kwa sababu hata ukiangalia sanaa imekuwa na wigo mpana sana na tumekuwa tukifanya hivyo tukipambana na Arusha sasa hivi, sio mimi tu, hata producers wenzangu tunafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mziki wa Arusha unaendelea kukua siku baada ya siku. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa sana.
Kuna hii kauli wanasema director anafanya kazi kubwa kuliko producer. Ni kwa nini maproducer mnaonekana mnafanya kazi ya kawaida sana na kati kazi yenu ndio inaanza inafuata director?
Hiyo nafikiri ni watu wanazungumzia kwa namna ambavyo wao wanaona, lakini kila mtu anafanya kazi kubwa. Producers anafanya kazi kubwa, maana producer ndo source ya hicho kitu kinachoenda kushutiwa. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake na ameplay part yake. Kwa hiyo wote wana thamani.
Bana, ina noma bro. Nashukuru sana.
Asante sana.
Thanks for your time man. Poa poa.